Wananchi watalazimika kukaza mshipi zaidi kufuatia tangazo la mamlaka ya udhibiti wa kawi na mafuta ya petroli la ongezeko la bei za mafuta ya petroli kwa shilingi 5 na senti 72, dizeli kwa shilingi 4 na senti 48 na mafuta ya taa kwa shilingi 2 na senti 45 kwa kila lita kati ya Oktoba na Novemba. Hii inamaanisha kuwa jijini Nairobi lita moja ya petroli ya Super itauzwa kwa shilingi 217 na senti 36, dizeli kwa shilingi 205 na senti 47, huku mafuta ya taa yakiuzwa kwa shilingi 205 na senti 06.
Nilikuwa natumia 1000 kujaza tangi lita 13. Sasa 1000 ni lita 4. Na kama imeongezeka hiyo sasa 1000 itakuwa lita 3. Sasa tunaenda wapi? Na kazi yangu ni kutoka asubuhi mpaka jioni, ambapo sasa natumia lita 3 kwa siku. Na 1000 sasa ni lita 3. Kazi gani tutakuwa tunafanya? Hata kampuni ambao tunasimamia sababu wana expect kampuni kufunga watu tuende nyumbani. Nani atalisha?
Pia mafuta ikiongezeka, hata magari yani nauli inapandishwa, inakuwa ni vigumu kutoka mahali unatoka hadi kwenda kazini, na pia inapandisha prices za vitu kwa duka, kwa sababu hizo vitu zinasafirishwa na magari, na magari kutumika lazima uweke fuel. Sasa hiyo
isimamisha mambo zingine, sababu ile kitu urgent sasa ni chakula. Sasa ingawa tunataka barabara, ingawa tunataka ile mambo mengine ya maendeleo, lakini the urgent thing right now ni mambo ya chakula.
Waziri wa Kawi Davis Chirchir amesema bei hiyo ingepanda zaidi kama serikali haingekuwa inaweka kodi ya petroli ya maendeleo.
The cushioning that we are able to employ this month to support EPRA's pricing circle will cost the government about 1.77 billion. We'll put in a stabilization from PDL, the stabilization fund, some 1.77 billion to support diesel predominantly because that is the economic driver, about 40% of that amount to support kerosene and PMS.
Bila ruzuku hiyo ya PDL, lita ya Super Petrol ingeongezeka kwa shilingi 8 na senti 79, dizeli kwa shilingi 16 na senti 12 na mafuta ya taa kwa shilingi 12 na senti 05.
Leo hii wameongeza bei ya mafuta tena. Kuanzia saa 6 siku ya leo bei ya petroli imeongezeka na shilingi 6 kwa lita. Na bei ya kerosene, bei ya diesel imeongezeka na shilingi 5 kwa lita. Vile vile bei ya mafuta taa imeongezeka na shilingi 3 kwa lita. Kama tutasimama imara sisi sote tuungane kama wanaazimio, hii serikali itaangamiza wananchi.
Hii serikali ni Mwenyezi Mungu ameruhusu ikuje itunyanyase, tufinye, tusikie uchungu kesho yake. Kwanza watu ya mlima saa hii ndio kimewaramba kwa sawa sawa. Hata wale walikuwa wanatembea tembea kule, leo hii akienda asimame kule ajaribu kuongea ya huyo jamaa anakemewa.
Harriet Chimea, K24.